Jina naitwa James Samuel Msengi, ni mtaalamu wa mionzi, hasa katika mionzi chunguzi, kwa sababu katika idara ya radiology au katika idara ya mionzi huwa tuna mionzi tiba na mionzi chunguzi. Sasa mimi ni mtaalamu wa mionzi chunguzi. Katika hospitali yetu ya mkoa ya Rufaa Manyara, tuna mashine mbalimbali ambazo zinatusaidia katika uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa wagonjwa wetu wanaokuja kuhudumiwa au kupata huduma katika hospitali yetu ya Rufaa ya mkoa. Moja ya mashine tunazozitumia katika idara yetu ya radiolojia ni pamoja na hii mashine ambayo iko hapa, inaitwa mashine ya CT scan. Mashine ya CT scan inatumika katika uchunguzi wa magonjwa mbalimbali. Uchunguzi wa magonjwa ya mifupa, kwa mfano kama mgonjwa amepata ajali, uchunguzi wa magonjwa mengine ya mbalimbali kama mgonjwa ana stroke au kwa Kiswahili wanaita kiharusi. Lakini pia kwa wagonjwa waliopata ajali, tunaweza tukatumia mashine yetu ya CT scan kuona namna ajali yenyewe ambavyo imemwathiri mgonjwa au ni kwa kiasi gani mgonjwa ameathirika na ajali yenyewe. Lakini pia mashine yetu inatusaidia kwa wagonjwa wenye matatizo ya uti wa mgongo, tunaweza tukaona vizuri uti wake wa mgongo na ili mgonjwa aweze kupata matibabu yaliyo sahihi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara. Vipimo vyote vinavyohusu CT scan vinapatikana. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda hospitali nyingine au kwenda nje ya mkoa wetu wa Manyara kwa ajili ya kutafuta huduma kama hii, kwa sababu huduma kama hii tunayo, wataalamu tunao wa kutosha kabisa waliobobea katika huduma hii. Kwa hiyo kila kitu tunakipata hapa. Karibuni sana katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara, karibuni sana katika idara ya radiolojia. Pamoja na kwenye idara yetu ya radiolojia, pamoja na hii mashine ya CT scan, lakini tuna mashine zingine mbalimbali ambazo zinatumika katika uchunguzi wa magonjwa kwa wagonjwa wetu wanaokuja katika hospitali hii ya Rufaa Mkoa wa Manyara. Kwa tutapita mashine moja baada ya nyingine. Tumetoka hapa kwenye CT scan, tutaenda kuangalia ultrasound, lakini tutapita pia kwenye mashine yetu ya kidijitali ya X-ray ili tuweze kuona namna huduma zinavyofanyika, na mashine tulizonazo ni za kisasa kabisa.